Harmonize ni kama ameanza kubadilika hivi kiafya, na sio kwamba ni mabadiliko mazuri kama ambavyo tumekuwa tukimsifia kwamba ana muonekano mzuri nowadays anapendeza, lakini ninapozungumzia kiafya ni tofauti kabisa, kwa maana kwamba afya yake ni kama taratibu inaanza kuzorota. Unafahamu ukiwa unamjua mtu ama kumfahamu mtu kutokana na mara kwa mara kumuona aidha katika kazi ama kuishi ujirani, alafu yakaanza kutokea mabadiliko bana katika maisha yake, katika mwili wake, katika afya yake, ni lazima tu utagundua kwa haraka, kwa sababu utahisi utofauti, yani ni vile tofauti kabisa na ulivyomzoea. Kwa hata kwa Harmonize watu wengi sana walikuwa wanamfahamu hivyo, japokuwa wengi sana wamekuwa wakimpa warning na kumwambia Harmonize hayo ni madhara ambayo huenda usiyaone sasa hivi, lakini baadaye yatakusumbua. Na juzi hapo Kajala alivyoonekana kumsapoti, wengi sana walimwambia Harmonize huyu na mbona kama anataka kukua. Sisi tunakutetea kwamba usitumie, lakini girlfriend wako ambaye unamsikiliza kweli kweli ndiye ambaye anakupa ushawishi wa wewe kuendelea kutumia. Hakika unaweza ukaangukia poa. Sauti ya Harmonize wote tunaifahamu, japokuwa kumekuwa na mabadiliko makubwa kipindi cha kati hapo, watu wengi wakawa wanamwambia ona sasa siku hizi hauimbi kidogo tu umeshaanza kukohoa na sauti inakuwa inakwaruza kwaruza, ukiimba unaonekana kabisa unapata shida. Sasa this time ama sasa hivi imekuja kuonekana kwa yani kwa dhahiri kabisa imekuja kuonekana na kuaminika kwamba ni kweli anapitia shida, na bila shaka hizo zote ni athari ama ni madhara ya sigara ambayo amekuwa akitumia mara kwa mara ama fegi. Imeshaanza kumletea matatizo katika afya yake ama matatizo katika mwili wake, na mara nyingi sana hivyo vitu kwa waimbaji huko haviko sawa, na sio kwa waimbaji tu bali hata kwa watu wengine tu. Yani ni kwamba ni sawa zinauzwa, lakini ukiziendekeza basi unaweza usifikie pazuri. Sasa Harmonize ni sawa ameacha pombe, ni sawa anafanya mazoezi, lakini sigara imekuwa ni kitu kigumu sana kuacha. Mpaka sasa hivi imekuwa yani hata akikohoa mwenyewe unamuonea huruma. Unajua bora hata kukohoa okay, unaonekana kabisa kwamba sasa hivi una kifua utapona, lakini mbona kifua chake hakiponi? Mara kwa mara anasikika akikohoa, iwe anaimba iwe anaongea live. Kuna kipindi, kuna siku alikuwa ameenda live akawa kila akiongea kidogo anakohoa, watu wakamwambia wewe Harmonize. Na this time hapa yuko na Kajala, lakini ameimba kidogo tu. Kuna wimbo ambao walikuwa wanauimba kwenye gari wakiwa pamoja, ameanza tu kuimba akakohoa, na unaona kabisa sio kwamba ni kikohozi kikavu, hapana, unaona kabisa kwamba anapata shida na hata sauti pia imeanza kukwaruza. Sasa je, ni afya katika fani yake hiyo ya mziki kama hatujaanza kumpoteza taratibu? Maana ukishaanza kuumwa koo ama kifua kwenye uimbaji inakuwa si kitu salama, na unaweza ukaanza kupotea kabisa kwenye ramani, watu kukusahau kabisa kama ulishawahi kuwa mwimbaji, kwa sababu ni vitu ambavyo huwa vinaathiri pakubwa sana. Na haya si maneno yangu, bali ni kupitia kwenye Instagram page yake Harmonize ameweza kushare video ambayo yuko na Kajala. Bila shaka tulikufahamisha kwamba Kajala na Harmonize tayari wameshaanza safari za kikazi, na Harmonize amesafiri na meneja wake, mchumba wake, mke wake mtarajiwa ambaye ni Kajala. Kwa sasa hivi location yao inasoma kule Qatar. Kesho atakuwa na show ama event after tarehe 16, sijui kitu kama hiko, watakuwa tena na event kule Dubai. Kwa ni mwendo tu wa kuzunguka katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa kama ameshaanza kukohoa, sauti yake imeanza kubadilika, itakuwaje? Jamani, jamani. Katika hiyo video ambayo amejirekodi wakiimba kwenye hiyo gari wakiwa wawili tu, ni wimbo fulani ambao kama yeye Harmonize anamsifia mwanamke wake, ni kama influencer wake bana, ni mtu ambaye ana ushawishi sana, amembadilisha katika vitu vingi sana vya kimaendeleo na kadhalika. Wimbo unahusiana na vitu hivyo. Sasa alianza kujiimba na kujirekodi Kajala, kwa anaimba taratibu, lakini pale ambapo Harmonize alipojoin na kusogea kwa ukaribu, anaanza tu kutoa sauti ama kushauti, akaanza kukohoa, lakini sauti yake alikuwa anaogopa kuitoa kama ilivyo ama kuimba kama yule anavyoimba mwenyewe, na badala yake kuimba kama kasauti nzito hivi, na unaweza kuona kabisa kwamba si kawaida yake, lakini pia ni kama anapata shida fulani hivi, yani ni sauti yake ni tofauti na ambavyo tumeizoea. Sasa je, sigara tayari imeshaanza kumletea madhara zaidi hapo, hiyo sehemu ambayo imeonekana anakohoa.
Jamani, mambo ni mazito kweli kweli. Ni lini ataacha? Inabidi tuanze tu kumwombea, kwa sababu unajua mtu ambaye anakupa ushawishi zaidi ni kama wimbo unaosema hapa, you are my friends, my girl is my influencer. Sasa kama Kajala anashindwa kuplay part yake katika hata harakati za kumstopisha kuvuta sigara, unadhani sisi tukiendelea kuongea yeye atasikia? Kwa sababu kitu ambacho anachomwambia Kajala ndicho ambacho anakiamini kuliko sisi wengine kumwambia. Aliandika siku ile akamwambia Kajala amenibadilisha katika vitu vingi, siku hizi sinywi pombe. Okay, anakuambia siku hizi nafanya gym. Okay, huo wote ni ushawishi wa Kajala. Kwa nini Kajala ameshindwa kumbadilisha hata katika ile matokeo yake sasa hivi anamsupport pia. Unafahamu Kajala amemnunulia kibiriti kile cha kuwashia ile fegi yake. Siku ile ameonekana kabisa kwamba Kajala anamwashia, yani kwamba yule sigara yake iko mdomoni afu Kajala anamwashia na anacheka kabisa, wakati anajua ni hatari kwa afya, especially hao watu ambao wanatumia makoo sana katika kazi zao, kama hivyo waimbaji, yani watangazaji, waigizaji, mara nyingi sana haupaswi kutumia vitu kama hivyo ambavyo vinaathiri kwenye koo ama mapafu. Mfano kutumia sigara, kunywa sana, kutumia vitu vyenye baridi ama sukari, inakuwa vinaathiri. Sawa, unatumia lakini hata sio mara kwa mara. Of course kama kunywa, unaweza ukatumia tu labda kwa starehe, yes, japokuwa sio kwamba nakushauri ufanye hivyo, lakini haitaki kuwa ndo lifestyle yako, kwa sababu unaweza ukakipoteza kile ambacho uko nacho, unafahamu. Kwa hiyo ndo hivyo sasa watu wanakuwa wanamlaumu zaidi Kajala kwamba huyo endapo akipata matatizo basi Kajala umesupport, kwa sababu sisi tuliamini kwamba ukienda hapo unaweza kumbadilisha pia hata kwa habari ya sigara, lakini umeenda kumfanya hivyo, ona sasa hivi anapata shida. Kwa kweli Harmonize kwanza kukohoa hajaanza jana wala leo, na tayari watu wengi sana huku walishaanza kumsema, wanaambia unaona unaanza kukohoa, hauongei kidogo tu umekohoa, hauimbi kidogo tu umekohoa. Hakika huko studio pia nafikiri anapata shida sana mpaka wimbo kukamilika ameshakohoa sana. Sema tu ndo hivyo, mixing nini editing hatuwezi kusikia pale alipokohoa, ama anakuwa anarudia rudia sana ile kitu kikamilike, lakini anapata shida. Tufanyeje Harmonize aweze kuacha sigara? Anyway, hawezi akatusikiliza, lakini hiyo ndio hali halisi. Bado wako huko, na kuna siku Harmonize katika pita pita zangu kwenye posti fulani ambayo alimzungumzia Kajala kwamba I mean ni Kajala, yes of course alikuwa anamzungumzia, yani huenda ni posti ambayo Kajala alikuwa amemzungumzia Harmonize ama Harmonize amemzungumzia Kajala. Nikaona comment ya Harmonize anasema kwamba anamtengenezea wimbo wake ama kitu chake kabla birthday yake. Unafahamu Kajala kwenye tarehe 20 na ngapi hivi anaongeza mwaka mwingine. And hiki ni kitu ambacho wengi sana wamekuwa wakikisubiri kuona this year ambapo wako pamoja, Harmonize atamfanyia nini Kajala, kwa sababu unafahamu mwaka jana alimwahidi kwamba vingi utakuja kuvishuhudia siku ya birthday yako, lakini kwa bahati mbaya imefika birthday yake tayari walishaachana. Waliachana mwezi wa 4, birthday ya Kajala mwezi wa 7. Kwa hiyo hatukuweza kushuhudia yale manjonjo nini. Birthday ya Paula ni kesho kutwa tu hapa, tuelewi naye ni nani atamsponsor. Lakini kwa Kajala tayari ameshaanza kuahidiwa na Harmonize kwamba kwenye birthday yake kwanza atampa zawadi ya kitu kipya. Huenda kuna wimbo ambao atawachia kwa ajili ya Kajala na vitu vyote ambavyo aliwishi kumpatia mwaka jana pengine anaweza akampatia mwaka huu wakiwa pamoja. Sijajua kama watakuwa safarini ama watakuwa Dar, lakini ni kitu ambacho wengi sana wanakisubiri. Anyway, turudi hapa kwenye afya yake Harmonize. Unafikiri ni sawa anachokifanya Kajala kumsupport endelee kuvuta sigara wakati afya yake tayari imeshaanza kuonyesha mabadiliko? Amekuwa akisifiwa katika vitu vingine Kajala, kama kumpendezesha, kumfanya awe smart na kadhalika, lakini sasa katika hili wengi sana wanamponda Kajala. Sasa hata kama unampenda mtu ndo umwangamize kiasi hiko, maana kumshawishi mtu kufanya kile kitu ambacho unaona kabisa ni hatari ni kama unataka kumuua ama kumwangamiza. Na watu wengi walisema hiko kitu anachokifanya Kajala huenda kwa sababu ameshajua kwamba ameandikishwa urithi katika vitu vingi. Kwa hata kama akienda mimi sina shida, najua majina yangu yapo kwenye nyaraka zote. Anyway, hebu achilia comment yako hapo kwa haya ambayo unayashuhudia, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.